Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi katika Habari Clouds, na sasa tupo sote Uchumi Zone. Makampuni yanayosindika zao la chai wilayani Mufindi mkoani Iringa yameonywa kuacha kukaidi maagizo ya serikali yanayowataka kulipa ushuru wa halmashauri kwa mujibu wa sheria wa 5% badala ya kutumia miongozo inayotokana na bodi ya chai hapa nchini. Zaidi ni Agustino Kihombo kutoka Iringa.
Hivi karibuni kumeibuka mgogoro baina ya serikali ya wilaya ya Mufindi na wamiliki wa viwanda vya kusindika zao hilo baada ya halmashauri hiyo kubaini uwepo wa vitendo vya makampuni hayo kukwepa ulipaji wa ushuru wa 5% kwa kila kinachozalishwa hadi kufikia deni la zaidi ya shilingi bilioni 9.6, jambo linaloingiliwa kati na mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi. Kufuatia maagizo na makubaliano yaliyofikiwa katika kikao cha wadau wa chai kilichofanyika mapema mwezi Machi mwaka huu, ifikia makubaliano kwa makampuni hayo kulipa kiasi cha 5%, ambapo hadi kufikia hii leo hakuna hata kampuni moja lililolipa sawa na makubaliano, hali iliyomfanya mkuu wa mkoa wa Iringa kutoa kauli ya serikali.
Hadi leo makampuni yote haya hayajatii sheria, wameendelea kulipa kwa kutumia mifumo ya zamani ya Memorandum of Understanding.
Akiwa katika kikao cha hoja cha baraza la madiwani wa wilaya ya Mufindi, Hapi ameitaka halmashauri hiyo kutekeleza miradi ya maendeleo kwa tija ili kuwanufaisha wananchi.
Baadhi ya vifaa vinaonekana havijaanza kutumika. Kwa mfano, katika kituo cha afya cha Malangali, mimi niwaambie anzeni kazi ya kutoa huduma.
Jamhuri William ni mkuu wa wilaya ya Mufindi, akaeleza namna halmashauri hiyo inavyotekeleza miradi ya maendeleo.
Kila moja ni ushuhuda wa kazi kubwa iliyofanywa, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati, lakini vile vile kubwa kuliko ujenzi wa hospitali ya wilaya kule Igowole.
Lakini je, madiwani wanazungumziaje agizo la serikali kuyataka makampuni hayo kulipa kodi inayotakiwa?
Wafike wakati wao wazalendo, kwa sababu nchi ya Tanzania inaendeshwa kwa njia ya kodi, na watambue kwamba kodi ndio maendeleo ya wananchi.
Kwa hiyo hivi viwanda vimuunge mkono basi Mheshimiwa Rais kulipa kodi ili kodi hizi ziende kuwasaidia hawa wananchi wanyonge.
Halmashauri ya wilaya ya Mufindi imekuwa ikitegemea mapato kutoka katika makampuni hayo na kupata kiasi kidogo kutokana na mfumo wa ulipaji wa ushuru kutoendana na matarajio yao na kusalia na sekta ya misitu kuwa ndiyo chanzo cha uhakika katika kuingiza pato la serikali.
Asante sana kwa taarifa hiyo kutoka Iringa. Sasa ninataka nisome maoni ya kwako ambayo imeniandikia kuhusiana na ile taarifa ya mtumishi wa Mungu mwenzangu yule Joseph Gervas ambaye amepatikana na hatia ya kuwadhalilisha wasichana na wanawake kingono kule Morogoro. Wa kwanza unaitwa Ramadhani Mchomvu Mpenda Amani kutoka Mlandizi, anasema kwamba haya matukio ya namna hii yanajirudia. Kuna kipindi pia haya yalitokea kule Mbeya. Sheria ifuate mkondo wake, iwe fundisho kwa wenye tabia mbaya kama hizo. Mwalimu Steven James Katia anasema yeye anatoka Namanyere Nkasi, Rukwa. Kitendo hicho kwa kiongozi wa kanisa kinaondoa imani kwa waumini. Asante kwa maoni ya kwako na kushukuru sana. Lakini kabla hatujaenda viwanjani, Fatma yuko hapa pia aniambie ile habari ya waandishi wa michezo wasiooa na wanaoa, mechi inapigwa lini na wenye vidomo vidomo wengi ni kina nani, alafu tuweze kujua atakaibuka mshindi. Mimi lazima niende kwenye mechi.
Sawa, ile mechi ya waandishi wa habari ambao wameoa na wasiooa itafanyika siku ya Jumapili katika uwanja wa Chuo cha Sheria.
Jumapili ya kesho.
Yes. Chuo cha Sheria pale, na lengo kubwa, najua ligi kuu soka Tanzania bara imetangazwa kurejea.
Okay.
Kwa hiyo wanakaribisha msimu kwa namna hiyo.
Basi sawa. Karibu sana. Nakushukuru sana Fatma Likwata atakupeleka viwanjani.
Asante sana.